Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin wasallim tasliman kathira. Amma ba'du, tunaendelea na risala yetu ambayo tulianza jana, risalatun min al-asad ila al-asad, ambayo amekusanya risala hii shekhi wetu mlezi Abu al-Khattab Abdullah ibn Humayd al-Hadrami, Allah yahfadhuhu wa yar'ah, Allah muhifadhi na amlinde. Tulianza risala yetu kwa kuelezea hawa kina al-Asad ni kina nani, tukawajua kwamba ni maulama al-kibar min as-salaf as-salih, katika maulama katika salaf as-salih radhiyallahu anhu. Kaona namna al-Asad ibn Musa alivyomnasihi ndugu yake al-Asad ibn Furat na kumshajiisha kwenye kheri, kwenye sunna. Faida tukaambiana hapa kwamba hii barua ya al-Asad ibn Musa kwenda kwa al-Asad ibn Furat, katika faida kubwa kuonesha namna gani salafu walivyokuwa na mapenzi baina yao, walikuwa wakipendana na walikuwa wakidhihirisha pia mapenzi kwa ndugu yake, mpaka akamwandikia barua kama hii ya kiundugu na kumnasihi na kumshajiisha ndugu yake kwenye kheri ambayo ameisimamia. Waendekana malengo ya kusomeana barua kama hizi, tekana na sisi tuwe kama hawa, sio tusomeane tu tuyaache, tuwe kama hawa. Unaposikia ndugu yako mahali anapambana, unamuunga mkono na unamshajiisha na unamuombea dua, na kama kuna kazi ziada unamnasihi pia, unamnasihi, unamwelekeza. Na hii ni katika mambo yenye kujenga undugu baina ya ahli sunna wal jamaa. Na katika kubwa kabisa alilomuhimiza na watu na kumpongeza ni kitendo chake cha kuwafanyia watu uadilifu katika hukumu, kwa sababu alikuwa ni kiongozi, na kuisimamisha sunna, kuidhihirisha sunna na kupambana na watu wa bid'a. Al-Asad ibn Furat alikuwa akipambana na watu wa bid'a, akampongeza katika hilo na kumhimiza aendelee, asirudi nyuma, na kumtajia thawabu na fadhila ya mwenye kufanya jambo hilo, na akamwambia endelee na jambo hilo. Katika nyongeza yake Al-Asad ibn Musa akamwambia fa'mal dhalika ala basiratin au fa'mal ala basiratin wa niyatin wa hisba, fanya hilo kwa ilmu na ufanye kwa nia ikhlas na utarajie malipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ikikosekana haya, ndugu zangu, wallahi arradd ala ahli albid'ah ni katika afdalul qurbat wa afdalul jihad. Ikikosekana ilmu, ikikosekana nia njema ikhlas, na ikikosekana mtu kukusudia thawabu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, inakuwa ni maangamivu kwake. Badala ya kupata thawabu anapata dhambi. Watu wananufaika alafu wewe unapata dhambi. Kwa nini? Nia yako. Innamal a'malu binniyati, matendo zingatiwa nia. Kwa hiyo watu wanapozungumza watu wa bid'a na wanapodhihirisha sunna, tekana mambo haya yafanyike kwa ilmu na yafanyike kwa nia nzuri, yani ufanye kwa ajili ya Allah na pia utarajie malipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na faida na malengo, miongoni mwa malengo tekana yao ni kumrudisha yule mtu wa bid'a aliyepotea na kumuondolea utata yule mwenye kutatizika, ajue, awe wazi. Ndio lengo. Usiwe na lengo jingine, usiwe na lengo la kumsokomeza, kumnanga, kumsokomeza, kumfudikiza afie huko, la. Lengo arudi katika manhaji ya haq, manhaji ya ahli sunna, manhaji ya ahli sunna wal jamaa, ndio lengo. Na lengo pia ni kuwathibitisha wa ahli sunna waliopo wajue kabisa tuko kwenye haki, hatuna mashaka na manhaji tulionayo. Na baada ya kumuhimiza mambo hayo, Al-Imam Al-Asad ibn Musa rahimahullahu ta'ala akamtahadharisha sasa, akaanza kumtahadharisha ndugu yake. Amemhimiza, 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 kisha akaanza kumtahadharisha pia. Na huu ni usulubu wa Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani, na ni usulubu wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ni usulubu wa Allah kwenye Qur'ani. Allah anasema wa'budu Allah, hii ni amri, kisha mwisho wala tushiriku bi shay'a. Haya ni makemeo na matahadharisho. Allah anahimiza, anahimiza na kuamrisha, lakini pia anakutahadharisha na kutahadharisha. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika hadithi maarufu ya Al-Irbad bin Sariya, pia vile vile alipotoa mawaidha katika baada salatu al-fajr, mawaidha marefu mpaka masahaba walilia machozi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Masahaba akamwambia Rasulullah, kaannaha mau'izatu muwaddi'in fa'usina, mbona kama haya ni mawaidha unatuaga ya Rasulullah, hebu tuusie. Mtume akamwambia usikum bitaqwallah, maimizo hayo, maamrisho, wasam'i wa ta'a, maimizo hayo, maamrisho. Wa in ta'ammara alaykum 'abdun, katika baadhi ya riwaya wa in ta'ammara alaykum 'abdun habashiyun kaanna ra'sahu zabibatu, hata kama atakuwa kiongozi juu yenu mtumwa wa Kihabeshi, yani mtu ambaye hastahiki kuwa kiongozi akawa kiongozi, kashakuwa. As-sam'u wa ta'a, umeelewa? Na hapa pia kuna majibu kwa watu wa bid'a ambao wanawatani viongozi kwa vigezo kwamba kwanza Uislamu hauruhusu fulani kuwa kiongozi. Sio, Uislamu hauruhusu mtumwa kutawala, kama ambavyo Uislamu hauruhusu mwanamke kuwa kiongozi. Lakini ikiwa kashakuwa, Mtume anakuambia as-sam'u wa ta'a, usikilize na umtii, usifanye khuruji, usimuasi, kashakuwa. Umenielewa? Hii ndio manhaji ya Ahlus Sunna. Mtume akapigia mfano wa mtumwa, asili mtumwa hatawali. Maana yake hata kama akiwa kiongozi asiyestahiki kuwa kiongozi, kashakuwa. As-sam'u wa ta'a, msikie na mumtii, msitoke kwenye taa yake, msitoke kwenye taa yake maadamu huwa yeye ni kiongozi. Kisha Mtume akawaambia, wa fa innahu man ya'ish minkum fasayara ikhtilafan kathira, hakika atakaishi miongoni mwenu ataona ikhtilafu nyingi sana. Umeelewana? Maelekezo hayo yote ni maelekezo, hakuna makatazo hapo moja, sio maelekezo, maelekezo, maelekezo. Tunaweza fa alaikum bisunnati, mtakapoona ikhtilafu hizo, watu wameparangana, hata kama ukiwaona wanafanana, lakini watu wametofautiana, tufanyaje? Fanyeni nini? Fanyeni vipi nyinyi? Fa alaikum bisunnati, shikamaneni na sunna zangu, angalieni sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa sunnati al-khulafai ar-rashidin al-mahdiyyin min ba'di, na sunna za makhalifa wangu waongofu waliongoka baada yangu mimi. Shikamaneni na sunna hizo, msiziache. Angalieni kina Abubakar na Umar na Uthman na Ali walipita vipi kwenye dini ya Allah subhanahu. Uislamu wao ulikuwa ni Uislamu upi? Shikamaneni na huo, maana yake. Ilitosha tu Mtume kusema shikamaneni na sunna zangu akanyamaza, lakini akaona hapana, shikamaneni na pia na njia ya watu hawa, siwache, kwa sababu hawa kina Abubakar na Umar na Uthman na Ali ndio waliomshuhudia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maamrisho yameshuka, wao ndio wameyatekeleza. Yani Uislamu huu washaufanya watu na wakabashiriwa pepo. Sisi intekana tukopi tu, tusibuni, tusiongeze, tusibadilishe, tusipunguze. Ibada ni tauqif, itakuwa tuchukue, tusibuni ibada yetu, ndo maana yake. Kisha Mtume wa iyyakum wa muhdathati al-umur, akatahadharisha. Muone usulubu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Jihadharini na mambo yenye kuzushwa. Fa inna kulla muhdathatin bid'ah, hakika kila lenye kuzushwa ni bid'a. Katika baadhi ya riwaya nyingine, wa kulla bid'atin dalala, kila bid'a ni upotevu. Huku amehimiza amehimiza amehimiza, akaanza kutahadharisha. Sasa maulama na wenyewe wana katika nasaha zao, kiangalia kitabu hichi kapita mapito hayo hayo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ameanza kumuhimiza ndugu yake, fanya hivi, fanya hivi, pita mapito haya, pambana na hili, usiache, pambana na hili. Mwisho kabisa akamwambia, wa iyyaka an yakuna laka min ahli albid'i akhun, jihadhari, jihadhari wewe kuwa na ndugu katika ahli bid'i, jihadhari, jihadhari, usiweke undugu na ahli bid'i. Haina maana kwamba yani jihadhari usiwe na mfano una kaka yako, una baba yako katika watu wa bid'a. La, hilo jambo lipo, Allah ameliumba. Unakuta mtu sunni wazazi wake sio watu wa sunna, lakini kuna ile kuweka undugu sasa, pengine hata hamna nasabu, lakini unamfanya mtu kama ndugu yako. Jihadhari jambo hilo. Wa huwa min sahibi bid'a, wa huwa min ashabi bid'i, naye ni katika watu wa bid'a. Jihadhari. Au jalisu, au ukawa na mtu ambaye wakaa naye sana katika watu wa bid'a, jihadhari pia. Umeelewa? Wakukaa naye, wakutembea naye, au sahibu, au kuwa na sahiba katika watu wa bid'a. Huyu sahiba wangu huyu, wakufa na kuzikana. Jihadhari bwana jambo hili. Wanasema Waarabu, as-sahibu sahib, sahib as-sahib, sahiba bwana anakubeba. Umeelewa? Sahiba rafiki anakubeba. Na haya kwenye dini watu wanasema maneno, oh, unajua hawa wanakataza watu usikae na watu wa Waislamu wenzao, watu wa bid'a. Na nilitoa maelezo kuhusiana na aina za watu wa bid'a ambao wanaokusudiwa hapa, sio awamu. Sawa, japo pia ilmu wanaelekeza pia usikithirishe kukaa na watu wajinga, usikithirishe, lakini ikiwa utakaa nao kwa lengo la kuwaongoza si haramu. Lakini hawa wale ruus ahli bid'a, wale viongozi wenye shubha, wenye ilmu, usikae nao mtu ashanasihiwa, asikii, anafanya inad, analetewa hujja, anazunguka zunguka, na hali ya kuwa kabisa ushahidi huyu ashaelewa. Huyu jihadhari na mtu huyu, jihadhari naye, huyu ni sahibu hawa, huyu ni mtu wa matamanio. Kwenye dini watu wanapiga makelele wanapotahadharishwa hawa watu, lakini kuna mambo haya ni mambo ya kimaumbile. Watu wanaathirika kwa watu, kwa rafiki zake. Mtu anaathirika na rafiki. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema almar'u ala dini khalilihi, tabia ya mtu, dini ya mtu ni ile rafiki yake. Falyanzuru ahadukum man yukhaliluhu, basi atazame mmoja wenu ni nani atamfanya kipenzi rafiki. Angalia pia rafiki. Mbona kuoa unachagua bwana? Huwezi kuoa mwanamke malaya, kahaba, huwezi subutu, kwa sababu mke ni khalili wako, ni kipenzi chako, ni rafiki yako, anakuwa ni ndugu yako, ni mlezi wa watoto wako. Usubutu mka. Alafu pia watu wanatahadharishana pia usikae na mfano unamwona fulani ni jambazi. Ukimwona rafiki yako anatembea na jambazi, utamwambia ndugu yangu fulani ni jambazi, usitembee naye. Na ikitokea serikali itakamata jambazi huyu, itakukamata na wewe unayetembea naye. Wote ni majambazi, wote mtakamatwa mpaka upelelezi upite, uonekane usiki, lakini ushasota jela, ushapewa hukumu ya ujambazi. Umeelewana? Na hivyo hivyo mtu kutembea na watu wenye tabia mbaya. Mzazi hawezi ridhia mwanaye akatembea na mtu ajulikana huyu shoga, utaweza ukamuua huyo mtoto, ukamtandika kweli kweli. Kwa nini tembea na watu wa namna hiyo? Tembea na mashoga haifai, si ndio? Hii ni kidunia, na jamii itakupongeza, baba fulani jitahidi bwana asitembee na huyu bwana, mwanao anachafuka mtaani hapa, anatembea na yule fulani shoga yule. Au binti yako Anatembea na mwanamke kahaba. Binti yako bwana siku hizi anaswahibiana na makahaba bwana, utamtandika kweli kweli. Sasa hawa wameharibika tabia, ahlul bid'ah wameharibika nyoyo zao, nyoyo ni chafu. Umeelewana? Na bid'a ni kubwa kuliko maasi, bid'a ni kubwa kuliko maasi. Kwa hiyo iyaka, Al-Asad ibn Musa anamwambia ndugu yake, wa iyaka an yakuna laka min ahli al-bid'i akhun, jihadhari we kuwa na ndugu katika watu wa bid'a, au jalisu, au kuwa na mtu wa kukaa naye, kwamba anapokaa na wewe upo, kila kikao na wewe upo. Haina maana imetokea siku moja mmekaa mmekutana naye mmekaa, maana yake wewe ndio mwenzio wa kukaa naye miaka yote, siku zote uko naye. Umeelewa? Au sahib, au kuwa na au sahibu wako, awe ni sahiba wako. Anasema fa inna, kwa hakika jaa al-athar, imekuja athar kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema man jalasa sahiba bid'atin, maneno ya salaf, man jalasa sahiba bid'atin, mwenye kukaa na mtu wa bid'a, nuzi'at minhu al-isma, Allah anamuondolea ulinzi kwenye moyo wake, anaondolewa kinga. Wa ukila ila nafsihi, na anawakilishwa kwenye nafsi yake. Itegemee Allah anakutelekezea nafsi yako. Wa man masha ila sahibi bid'atin masha fi hadmi alislam, mwenye kutembea kwenda kwa mtu wa bid'a ametembea kwenda kwenye kuubomoa Uislamu. Unaobomoa Uislamu bwana, vipi unampa nguvu mtu wa bid'a? Wajaa, imekuja pia athar, ma min ilahin yu'bad, hakuna muabudiwa mwenye kuabudiwa min duni llahi, kinyume na Allah, abghadhu, anachukiza zaidi ila Allah, kwa Allah, min sahibi bid'i, min sahibi hawa, kuliko mtu wa hawa, mwenye kuabudu matamanio. Hawa ni Mungu wa watu. Afaraaita man ittakhadha ilahahu hawahu, je, umemuona yule ambaye amefanya matamanio yake kuwa ndo Mungu wake? Anapoona anapenda ndo anachokifanya. Mimi moyo wangu bana umemili huku. Usiangalie moyo, angalia haki iko wapi. Inna nafsa la amaratun bisu, usipendekeze nafsi yako, angalia haki iko wapi. Umeelewana? Unaweza ukachukia jambo kumbe ndo haki, na unaweza ukapenda jambo kumbe ni batil. Kwa hiyo usiseme, usiangalie moyo wangu umemili wapi, angalia haki iko wapi, kisha fuata haki. Bana ni hii kweli nilikuwa nachukia. Baadhi ya masahaba radhiallahu anhu baada ya kusilimu wanamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wallahi hakuna dini iliyokuwa inaichukia kwenye uso wa ardhi kama dini yako, na hakuna mtu aliyekuwa anamchukia kwenye uso wa ardhi kama wewe. Lakini leo hakuna dini ninayoipenda kama dini yako, na hakuna mtu ninayempenda kuliko wewe Rasulullah. Hivi ndivyo inavyotakikana uwe unaichukia haki, lakini ukishaifahamu ipende, hutolaumiwa kwa zile chuki za mwanzo, hutolaumiwa. Hivyo walikuwa pia masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wanachukia Uislamu, wakaua watu, wakaua masahaba wenzao, wakaua masahaba kabla ya wao kusilimu. Walivyokuja kusilimu wakawa ni watu kheri, ni watu wabora, na wakabashiriwa pepo na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kullam wa'ada Allahu alhusna, wote Allah amewaahidi pepo masahaba. Kwa hiyo mtu asiangalie matamanio yake. Kisha akaendelea al-Imam al-Asad ibn Musa ambaye waqad waqa'at al-la'natu min rasulillah, hii athari hii, ma min ilahin yu'badu min duni llahi abghadhu ila Allah min sahibi hawa, hakuna muabudiwa mwenye kuabudiwa kinyume na Allah anayechukia kuliko mtu wa matamanio. Athari hii haijathibiti, athari hii ni maudhu. Amepokea Ibn Abi Asim katika sunna marfu'an, yani kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi inasema ma tahta dhilli samai ilahun yu'badu min duni llahi a'zamu 'inda Allahi min hawa muttaba', hakuna chini Ya kivuli cha mbingu, muabudiwa mwenye kuabudiwa kinyume na Allah ambaye a'zam, mkubwa zaidi, jambo ambalo ni kubwa zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala kuliko matamanio yenye kufuatwa. Allah amechukia sana. Wa akhrajahu Ibn Adi katika al-Kamil wa Tabarani wa Ibn al-Jawzi katika mawdu'ati. Athari hiyo haijathibiti, lakini ina shawahid katika baadhi ya maelezo mengine katika aya afaraaita man ittakhadha ilaha hawa bilana. Akaendelea al-Imam al-Asad ibn Musa rahimahullah ta'ala akamwambia, waqad waqa'at al-la'natu min rasulillah sallallahu alayhi wasallam ala ahli al-bid'ah, na Mtume sallallahu alaihi wasallam amewalaani watu wa bid'a. Imetokea Mtume sallallahu amewalaani, na kwa hakika imetokea laana kutoka kwa Mtume sallallahu juu ya watu wa bid'a. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la'ana Allahu man awa muhditha, hadithi Ali bin Abi Talib inda al-Imam Muslim. Allah amlaani mwenye kumsaidia mzushi. Laana Allah imeanza laana Allahu man dhabaha li ghairi Allah, Allah amemlaani mwenye kuchinja kwa asiyekuwa Allah. Mtu akachinjia majini, akachinjia makaburi, akachinjia mizimu, akachinjia masikukuu ya kufuru. Kisha mtu akasema laana Allahu man awa muhditha, Allah amemlaani mwenye kumsaidia mtu wa bid'a. Allah amemlaani mtu. Laana Allahu man ghayyara manara al-ard, Allah amemlaani mwenye kubadilisha alama za ardhini, mipaka ya viwanja, mtu anabadilisha, ima aongeze au apunguze. Ana laana huyu, lengo kumdhulumu mwenzie. Umeelewa? Huyo kuna laana. Wa anna Allah la yaqbalu minhu sarfa, Allah hakubali kutoka kwa mzushi chochote, wala adlan sarfan, yani chochote anachokifanya, wala adlan wala badali wala faridatan wala farad wala tatawuan wala sunna. Allah hakubali kutoka kwao zile ibada walizofanya za bid'a, hazikubaliki. Mtume anasema man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa rad, mwenye kufanya amali ambayo hakuna amri yetu juu yake, amali hiyo atarudishiwa mwenyewe, hulipwi. Kufanya bid'a hulipwi. Umeelewana? Haikubaliki. Wa kullama izdadu ijtihadan wa sawman wa salatan izdadu min Allahi bu'da, kila anapozidi kufanya jitihada katika kufunga na kufunga na kuswali, anazidi kuwa mbali na Allah subhanahu wa ta'ala. Kila anapozidi kufanya ibada zake za bid'a zile, anazidi kuwa mbali na Allah, kwa sababu hazikubaliwi, hazikubaliwi, anazidi kumwasi Allah subhanahu. Kisha akamwambia farfudh majalisahum, kaa mbali na vikao vyao watu wa bid'a, usikae kwenye vikao vyao. Wamekaa wenyewe wanajadili kutali na kuisema vibaya dini ya Allah. Farfudh majalisahum, kaa mbali katika vikao vyao, achana na vikao vyao. Farfudh majalisahum, kaa mbali na vikao vyao. Waadhillahum, na wadhalilishe, waseme kweli kweli, usiwaache. Waabiduhum, waweke mbali. Kama abadahumullah, kama ambavyo Allah amewaweka mbali. Jibu al-Musaf. Farfadh majalisahum, kaa mbali na vikao vyao. Mtu anaweza akasema sasa hawa wanakataza watu kukaa na Waislamu wenzao. Tujakataza sisi, amekataza Allah subhanahu wa ta'ala, amekataza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika Allah ametukataza sisi katika sura An-Nisa, waqad nazala alaykum fil kitabi an idha sami'tum ayati llahi, na kwa hakika imeshuka juu yenu katika suratul An'am pia ipo, ni aya ngapi? Na Nisa. Waqad nazala alaykum fil kitab, na kwa hakika imeshuka juu yenu kwenye Qur'ani, an idha sami'tum, ya kuwa pindi mtakaposikia ayati llahi, aya za Allah, yukfaru biha, zinapingwa, wayustahzau biha, na zinafanyiwa istihzai, fala taqudu ma'ahum, usikae na watu hao. Aya hii, usikae na watu hao.
Hatta yakhudu fi hadithin ghairi, mpaka watakapoingia kwenye mazungumzo mengine. Wakikaa kuzungumza biashara na kana vipi, mbona umekaa? Baba, tulikuwa tunajadili kuna biashara, kuna shamba linauzwa, tulikuwa tunafanya biashara ya ng'ombe. Sio dini ya Allah. Huyu ni sahibu bid'a. Umeelewana? Wakiingia kwenye mazungumzo mengine kaa nao biashara, kizungumza mambo ya kidunia mengine kaa nao. Umeelewana? Miamala ya kawaida ya kidunia, kimaisha, hamna ubaya. Umeelewana? Hatta wala fala taqudu ma'ahum hatta yakhudhu fi hadithin ghairi innakum idhan mithluhum, mkikaa nao wanapokuwa wanazifanyia istihzai aya za Allah na kuzipinga, mtakuwa mfano wao, mtakuwa mfano wao. Nayo Allah subhanahu wa ta'ala. Na kwenye suratul An'am aya ngapi? Allah amesema kama haya maneno katika suratul An'am, kama haya Allah anatukataza. Umeelewana? Kwa hiyo hapa anamwambia farfudh majalisahum. Al-Imam Al-Asad ibn Musa anamwambia farfudh majalisahum, ikatae vikao vyao, wa adhillahum, na uwaseme wadhalilishe, wa abiduhum, na waweke mbali, kama abadahumullah, kama ambavyo Allah amewaweka mbali watu wa bid'a, wa adhallahum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na mtume wa Allah pia amewadhalilisha watu wa bid'a, akasema vibaya. Angalia alipomsema Dhul Khuwaisira Tamimi, inna min dhidhi hadha sayakhruju qaumun, hakika katika mgongo wa mtu huyu watakuja kutoka watu, watakuja kutoka watu. Mtume akamwambia tahqiruna salatakum ma'a salati, mtadharau swala zao, swala zenu pamoja na swala zao. Ukiona mtu wa bid'a anafanya ibada, unaweza kuona da, sisi bado hatufanyi, kwa namna wanavyopambana na ibada. Yakwa Mtume akasema wasiyamakum ma'a siyami, mtadharau saumu yenu mnapoona saumu yao. Wewe unafunga sita Shawwali, baada ya hapo zingine zinakupita pita. Yeye anapiga sunna za Daudi, leo anafunga, kesho anafungua. Jamaa kiboko. Lakini Mtume akasema nikiwadiriki hao nitawapiga, nitawaua kama walivyouliwa watu wa Ad, akiwazungumzia makhawarij. Akawaambia, akasema hum kilabu nar, ni maumbo wa motoni makhawarij. Umeelewana? Mtume amewadhalilisha, amewaita maumbo wa motoni. Hii ni kudhalilishwa huko. Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa aimmatul huda ba'dahu, na viongozi, aima viongozi, maimamu baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam pia walipambana na watu wa bid'a, hawakuacha na wakawadhalilisha kweli kweli watu wa bid'a. Hivyo ndivyo ilivyo manhaji ya Ahlus Sunnah wal Jamaa. Hivyo ndivyo ilivyo manhaji ya Ahlus Sunnah wal Jamaa. Hatuna mujamala sisi kwenye dini ya Allah. Mtu anaharibu unamchekea, la, mwambie. Umeelewa? Mwambie.